Malalamiko haya yanatokana na watu kutokubaliana na matokeo yalivyokuwa yamepatikana. Sijasinikizwa na yoyote. Jina naitwa Michael Mwita Kembaki, ni mbunge wa Tarime mjini ambaye nimemaliza muda wangu mwaka huu 2025. Na baada ya hapo tumeingia kwenye mchakato wa kutafuta kura za maoni. Na katika mchakato huo niliibuka kuwa mshindi kwa kupata kura 1572. Na katika mchakato huo, kama mnavyojua, utaratibu wa chama chetu unaanza na vikao, kura za maoni na hatimaye vikao vinaendelea kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Na katika vikao vyote hivyo, maamuzi yaliyotoka chama kilipitisha mgombea ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Tarime mjini. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kushukuru wananchi wa Tarime mjini kwa kuniamini na kunipa kura nyingi katika uchaguzi wa mwaka 2020, na nimekuwa mbunge katika kipindi hichi chote cha miaka 5. Na niwashukuru wajumbe na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunipa kura. Lakini kama mnavyojua utaratibu wa chama chetu, lazima utaratibu wote ufuatwe na mgombea anapatikana kwa njia ya vikao halali. Niwapongeze na kuwashukuru sana wananchi wa Tarime mjini kwa kuniamini kwa kipindi cha miaka 5, lakini pia wanachama kwa kuniamini. Lakini pia nishukuru sana Chama cha Mapinduzi akiwemo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini katika kipindi cha miaka 5. Na utaratibu kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba uongozi ni kupokezana. Na mimi nimepokea maamuzi ya chama kwa mikono miwili, kwa sababu niwakumbushe mwaka 2020 mimi pia nilikuwa nafasi ya pili na niliteuliwa na chama kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hicho. Kwa hivyo hata sasa ninakubaliana kabisa na maamuzi ya chama na mimi niko tayari kuungana kabisa katika kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba chama kinapata kura za kutosha. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana katika mji wetu. Tulikuwa hatuna soko, alileta zaidi ya shilingi bilioni 9.6 na soko limejengwa katika mji wetu wa Tarime. Lakini pia shule zimejengwa, barabara zimelimwa na mambo mengi yamefanyika katika mji wetu wa Tarime. Mimi pamoja na wanatarime tuna kila sababu ya kuungana pamoja na kukisapoti Chama cha Mapinduzi kwa mikono miwili ili kuhakikisha kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapata kura za kutosha, lakini pia mgombea ubunge anapata kura za kutosha na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wanapata kura za kutosha. Ni waase washabiki ambao walikuwa wananiunga mkono. Kama mnavyojua, katika kipindi cha uchaguzi lazima makundi yajitokeze. Kulikuwa na kundi A na kundi B. Lakini katika utaratibu wa chama chetu, uchaguzi ukikamilika na mgombea akapatikana, makundi yote lazima yamalizike na tuwe na kundi moja la Chama cha Mapinduzi na kundi moja la Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo ni waase wote ambao mmereact kwa njia moja ama nyingine, mnaandamana, naomba turudi nyuma wote, tuje na kauli moja Ya kutafuta kura ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kupata ushindi. Rais wetu ana mambo mazuri kwa ajili ya kuijenga Tarime yetu. Kwa hivyo tuungane wote kwa pamoja bila kujali, ili tuhakikishe kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinapata kura. Ndugu wana Tarime, kama mnavyojua, wakati mpaka mwaka huu 2025 mambo mengi ambayo yamefanyika katika mji wetu wa Tarime, ahadi zote zilizokuwa tumeahidi katika 2020 25 zimekamilika kwa 85%. Fedha ambazo zimekuja kukamilisha miradi hiyo zimetoka kwa idhini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo yale ambayo yalikuwa hajakamilika na mengine ambayo yapo katika mchakato wa kukamilika, rais wetu anaenda kukamilisha kwa sababu ipo katika mchakato. Kwa hivyo niwaombe sana wana CCM, tuungane, tuwe kitu kimoja, tulete ushindi wa Chama cha Mapinduzi wote kwa pamoja. Na hasa makundi yote ambayo yalikuwa yamejiunda katika kutafuta kura, huu si muda wake. Mgombea ameshapatikana, sharti wote kwa pamoja tumuunge mkono, tumnadi, tumuuze ili chama kipate ushindi. Sija sinikizwa na yoyote. Kama nilivyosema, mwaka 2020 nilipata kura 64 na aliyokuwa mshindi alipata kura 126. Lakini chama kikaniteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa nilikuwa mshindi kwenye kura za maoni. Sioni kama chama kiliweza kunipitisha 2020, kilikuwa na haki kabisa kumteua yoyote kati yetu ambaye alikuwa amepigiwa kura kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo hakuna aliyenisinikiza, ni mwenyewe nimeona kwamba nije niwaombe wana Tarime tuungane na wanachama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono ambaye ameteuliwa na chama. Msimamo wangu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote, hasa wanachama Chama cha Mapinduzi, tunaungana, tunamtafutia kura aliyeteuliwa na chama. Kwa hivyo aliyeuliza swali kwamba ni wakati ule na sasa, mimi siwezi kuingia kwenye mioyo ya wananchi, lakini naweza kusema ni kwamba hali hii imetokea sasa, inabidi mimi kama ambaye nilikuwa natia nia niwatulize sasa, niwaombe tuje pamoja na tuvunje makundi ili tuweze kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi. Na kama mkazi wa Tarime, siwezi kusema kwamba sitashiriki maendeleo ya Tarime, kwa sababu pale kuna mashule, kuna nini, kuna mambo mengine. Nitashiriki kama mwananchi wengine, kama wananchi wanavyoshiriki. Inapobidi kwamba kuna sehemu ya kushiriki kama mwananchi, nitashiriki. Lakini hiyo sio kuongea kwa sasa, kwa sababu sasa hivi kilichoko mbele yetu ni umoja na mshikamano ndani ya chama ili tuweze kushinda uchaguzi. Kwanza kukishauri chama. Chama kina utaratibu mzuri wa kupata wagombea, na utaratibu huu uliwekwa ili waweze kupatikana wagombea safi ambao hawana mawaa. Sasa mchakato huu unapokuwa kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka mkoa, na umewekwa na vikao halali, na vikao vile halali, na mimi pia nilikuwa miongoni mwa vikao hivyo. Kwa hivyo utaratibu ule uko vizuri. Malalamiko haya yanatokana na watu kutokubaliana na matokeo yalivyokuwa yamepatikana, na ni kawaida kwamba lazima inapotokea namna hii lazima malalamiko yatokee, na ni katika kuonyesha kwamba chama kiko hai. Kinachoonyesha kwamba chama kiko hai ni vitu kama hivi.
Ikiwa hamna malalamiko, hakuna lolote, basi kinaonyesha kwamba chama kiko dormant. Lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwamba chama chetu kiko hai, na ndio maana hii mambo yanatokea, na ni katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengwa na chama chetu kinajengwa. Mimi siungani na wewe kuweka ukomo wa kugombea. Mimi nafikiri kwamba mtu sifa ya kukubalika na wananchi iwe ni sehemu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunakubaliana kwamba ukomo usiwepo kwa mbunge. Kwa hivyo siungani na wewe katika hilo.
Kwa nini? Kwa nini sio kuna ukomo? Rais ana ukomo. Kwa nini wabunge kusio kuna ukomo miaka 10?
Nasema hivyo kwa sababu mbunge yuko katika level ya jimbo, na kama anafanya vizuri, wananchi wanamkubali kwamba anafanya vizuri, aendelee kuongoza na ili kuleta maendeleo katika eneo lake ambalo anaongoza. Maana inategemea na kukubalika kwenye eneo lake.